Karibu tena wapenzi watazamaji, ili niweze kuwapakulia na kuwamegea yale ambayo yanazidi kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. By the way, hii leo ndio nimeweza kugundua kwamba wananchi hawakubaliani na Rais William Ruto. Hawajaweza kumpenda vile Rais William Ruto, na sijui ni lipi ambalo atakuja kulifanya ili kuhakikisha kwamba wananchi watampenda jinsi ambavyo Uhuru Kenyatta aliweza kupendwa na wananchi kote nchini. Hii leo kuna picha ambayo imeweza kutolewa kipindi ambapo rais alikuwa kwenye mojawapo ya mikutano yake upande wa Mlima Kenya. Hii picha imeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Picha hii inaonyesha nywele imeanza kupungua kwenye kichwa chake Rais William Samoei Arap Ruto, kitu ambacho kimeweza kuwafanya Wakenya huu wameanza kuspeculate hapa na pale, mwingine anarusha hili hapa, mwingine anarusha hili hapa na pale. But you know what? Kutokana na yale rais anawafanyia wananchi, kutokana na kutomaliza corruption, anaruhusu corruption inaendelea kwenye serikali yake, anaruhusu wale viongozi ambao wamewahi husika kwenye wizi wa mali, wale viongozi ambao wamepata pesa kwa njia ambazo hazifai wanaingia kwenye serikali yake. Wananchi wanatamka mambo ambayo si mchezo. Hata wewe kipindi ambapo mtu amekukosea, unaweza ukatamka lolote. So kutokana na jinsi ambavyo Rais William Ruto aliweza kuwadanganya vijana wa Kenya kwamba atawapea kazi, ataweza kuwapunguzia kitu ambacho kinaitwa gharama ya maisha, hataweza kuwaongezea ushuru, hatahakikisha kwamba mama mboga anapata mtaji wa kuweza kufanya biashara zake, hataweza kuongeza mafuta. Wakenya wamechoka na President Ruto. So hata wakipata picha yake penye na trend, wanazungumza tu chochote kenye ambacho wanazungumza. I know that you are thinking about. Hicho ndicho wananchi walikuwa wanazungumza kwenye mitandao ya kijamii. Picha kama hiyo unajua ni ya kuogofya. Nywele inazidi kupungua. Of course hata mimi yangu inazidi kupungua bwana. Na bado ndio naenda kufikisha 26 mwezi wa 9. Lakini sasa President Ruto imeanza kupungua kutoka huko nyuma. Hicho ndicho kitu ambacho kimeanza kufanya wananchi kuzungumza mengi kwenye mitandao ya kijamii. But you know, ladies and gentlemen, kwenye haya maisha tupo, afya ya mtu inaweza kadorora. Jinsi ambavyo nasema kwamba President Ruto afya yake imeanza kudorora kidogo, nywele zimeanza kupungua. Kwenye haya maisha tupo nayo, vitu vitatu vinaweza vikasababisha nywele yako ianze kupungua. Jinsi ambavyo umeweza kuona ya President Ruto imeanza kupungua, mpaka wananchi wanaanza kuzungumza yale ambayo yanazungumziwa. Na haya ambayo wananchi wanazungumza ni President Ruto ameweza kufanya mpaka wananchi wanamfikiria hivyo. Because number one, anawadanganya kila wakati. Number two, hataki kufulfill previous promises. Number three, anatumia vitisho, anatumia maafisa wa polisi vibaya. So kutokana na hayo unapata kwamba wananchi wanamfikiria vibaya. Lakini kwenye maisha haya ya binadamu ambayo tunaishi, mambo matatu yanaweza yakafanya afya yako, afya yangu, afya ya mtu yeyote iweze kudorora. Jambo la kwanza, aging. Kipindi ambapo mtu anazidi kuzeeka, usidhani kwamba atakuwa energetic jinsi ambavyo alikuwa kipindi ambapo alikuwa ni kijana. Ha? President Ruto yuko around 58, 59 years there. Yeah. Premature, inaitwa premature baldness ama nini? Hiyo ni kipara ama nini? Unajua nilisoma shule kitambo. Ha?
Kipindi ambapo mtu anazidi kukua mkubwa, unapata kwamba nywele zinazidi kupotea, zinazidi kukatika. Hata mimi ukiangalia hapa hivi ninazidi kukaa mtu mkubwa, zinazidi kusonga kwenda ndani. Wengine wananiambia ni utajiri, nashangaa utajiri utakuja kunikamata lini? Ha? So tumeweza kuelewana kitu cha kwanza ambacho kinaweza kikafanya mtu afya yake ama nywele zake zianze kupungua ni kitu ambacho kinaitwa aging. Kipindi ambapo unazidi kukaa mkubwa, unakuta kwamba nywele nazo zinazidi kupungua kwenda hapa na pale na pale. Number 2, stress. Endapo unajua kama uko na stress nazo, usi expect nywele iendelee kumea, itazidi kupungua vibaya sana. Na inaonekana kwamba President Ruto hivi karibuni yuko na stress. And let me tell you, mimi nimesoma President Ruto mpaka nimemaliza. Kwa sababu gani? Unakuta kwamba kipindi ambapo yuko na stress, by the way, huwa anapungua. Sikufichi. Nakumbuka the year 2023, mwaka moja kipindi ambapo alikuwa ameingia mamlakani 2023, Raila Odinga aliweza kuandaa maandamano yale ya Azimio ya kusema servers zifunguliwe, maandamano ya kusema kwamba gharama ya maisha ipunguzwe, maandamano ya kusema mafuta yapunguzwe. President Ruto aliweza kupungua kutokana na stress, kwa sababu alikuwa analala yani ni kama alikuwa anafikiria nitaweza nikatolewa mamlakani. Alipungua mpaka hata wananchi wakaanza kumuuliza kwenye media, maybe kipindi ambapo yuko na media hivi interaction, wananchi wanatuma maswali. So ikagundulika kwamba President Ruto kipindi ambapo yuko na stress anakuwa weak somehow. Hata sasa hivi inaonekana kwamba yuko na stress kutoka kwa vijana wa Gen Z. Unajua walikuwa wamebakisha kidogo hivi wamtoe mamlakani. Walibakisha kidogo aende nyumbani. Hata wewe kipindi ambapo nakaziwa utaweza kuwa na furaha kweli? Utaweza kuta amelala hivi anafikiria, ama utaweza kunitoa bwana. Ha? Ama wajeshi ataweza akanigeuka. So unakuta kwamba kipindi ambapo mtu yuko na stress, maybe afya yake inadorora, nywele zinapungua. Number 3, kitu ambacho kinaweza kikafanya binadamu nywele zake kupungua, afya kudorora, maybe yule binadamu anapokea matibabu, medical condition. Hatuwezi tukajua iwapo President Ruto anazidi kupokea matibabu, maybe anaugua kutoka kwa ugonjwa fulani ama hatujui. Lakini kulingana na factors ambazo zinaweza zikafanya afya ya binadamu kudorora kidogo ni medical conditions. Yes. Kuna kipindi ambapo niliweza kuona President Ruto akipanda ndege akielekea, sijui ilikuwa ni Ukraine ama wapi. Alipofika pale, Wakenya waliweza kunotice kwamba President Ruto mikono yake ilikuwa imefura na miguu ilikuwa imefura. Akasema maybe ni kuketi sana kwa ndege, ukiketi sana kwa ndege eti miguu inafura, mikono inafura. Hilo silijui kwa sababu sijaipanda ndege. Akaweza kusema kipindi hicho kwamba maybe ilikuwa ni kutoelewana na hali ya anga ama kusafiri sana. Kutoka Kenya mpaka Ukraine si mchezo, ni mbali. Hayo ndio mambo matatu ambayo yakaweza kufanya afya ya binadamu kuweza kudorora. Namba 3, ama kitu ambacho nimeweza kuona Wakenya sasa wakizungumza kwenye mitandao ya kijamii, ndio hizo comments hapo. Sio mimi naongea, ndio hizo comments hapo. Wakenya wanasema kwamba hivi President Ruto anapata mavuno kutoka kwa yale mateso ambayo anawapitisha wananchi. Mateso gani haya ambayo anawapitisha wananchi? Number 1, anaruhusu maafisa wa polisi kuweza kuwaua wananchi ambao wanaandamana kutafuta haki yao. Na wananchi wanasema kwamba polisi hawezi akakaa wazimu aanze kupigana risasi kama hajaweza kupewa orders kutoka above. So wananchi wanasema kwamba yale malipo ambayo anawafanyia wananchi ama yale ambayo anawafanyia wananchi ameweza kupata matunda yake. Nanielewa? Wananchi wanasema kwamba ule ushuru ambao anazidi kuongezea wananchi hautampea amani, unazidi kumpea stress. Lakini vile vile sote tunajua kwamba kukaa kwenye kiti cha urais si mchezo. Ha? Kukaa pale si mchezo, lazima ufikirie hapa nitapangaje, pale nitapangaje. Moso ukiweza kuangalia sasa hivi kuna wale mawaziri ambao aliweza kufuta kazi, hakuwarudisha kwenye kiti cha uwaziri, hajaweza kuwapea kazi. Unapata kwamba the likes of Moses Kuria, unapata anafikiria sijui nitawafix wapi, sijui nitawaweka wapi.
Ili wasianze kukampeni against him. So maybe stress nazo unajua ni nyingi. What is your take, ladies and gentlemen? What do you think is making President Ruto health somehow imeanza kupungua hivi? Najua si mzuri kuzungumzia afya ya mtu, but hiyo picha nimeweza kuipata Wakenya wakizungumzia sana, nikaona ni heri tuweze kupiga gumzo hapa. What is your take, ladies and gentlemen?